Sema ametumia energy kubwa sana kuzipromote zile tuzo. Maybe kwa ukubwa wake Harmonize
Kuna mwamala nasubiria basi la itabidi
hakupaswa kuzipokea vile.
jamani.
Tungetegemea Harmonize anapiga kelele kwenye tuzo kubwa kama MTV, Grammy, au ni kama design watu wanajaribu kumbebesha mzigo mkubwa Harmonize ambao deserve. Ndio maana unaona zile tuzo hakupaswa kwa
Ni kwa sababu tu watu wanaongea hivyo kutoka kina Juma hao. Sababu Diamond ukashinda sijui MTV, sijui tuzo ni tuzo, as long as zinaorganiziwa kihalali, watu wanashinda kihalali, tuzo ni tuzo. Mwacheni mtoto watu azisherekee. Nyie ambao mnasema sijui namna gani vipi mlizipata, kama mlizipata haya, nyie mlizipata na sisi pia tumezipata. Hemu waache na hayo mambo jamani. Baada ya hapo pia ataenda kusherehekea za MTV kama akizipata, atasherehekea za BET. The thing is, of course wengi wanaozungumza hivyo unakuta labda ni watu wa upande wa Wasafi. Tatizo la Wasafi ni kwamba walimu underestimate Harmonize. Kosa kubwa ambalo mwanadamu anaweza akalifanya kwenye maisha ya sasa hivi ni kumunderestimate mtu. Kumunderestimate mtu ni kumchukulia mtu poa. Yani kuweka madhanio kwamba yule bwana we hamna kitu. Ndio mwisho wa siku unafungua mlango unakuta yeye ndo boss. Ndio kitu ambacho Wasafi walichokosea. Waliona kabisa kwamba huyu atasanda. Kwa hiyo mwacheni atelekee tuzo.
Kwani Rayvanny unamuonaje? Toka toke. Anakomaa naye, anapambana vita zake.
Anakomaa ndio, anakomaa, anapambana na game yake. Rayvanny ni msanii mzuri, ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye na yeye pia ana fan base, anajielewa, anajijua, anajua ukubwa wake. Yeah. Yes.
Kwisa, tuzungumze hili hapa. Unaona ukaribu wa Rayvanny na Harmonize sasa hivi wanakomentiana. Kuna ujamaa wa kweli ama kuna usnitch ndani yake? Wanachekiana tu kinafiki ili jambo liende.
Harmonize na Rayvanny?
Wanakomentiana sijui.
Unafiki, wameshavuana nguo, wameshavuana nguo, unafiki. Yaani hawawezi wakakaa hivyo kawa wanazungumza mazungumzo ile ile deep kabisa kama brothers wala nini, ile ni unafiki tu. Yani kwa sababu wameshavuana nguo, wameshadhalilishana, wameshaumizana, wameshatukanana. Kinachoendelea pale ni kaunafiki tu.
Na zile dukuduku ambazo let's talk about Anjella, mdogo wako. Kile ambacho kilikuwa kimevuja kwa Anjella. Kwa sababu watu wengi wanakuamini sana, wanasema ukitaka mimi mwenyewe
Unanijaza.
binafsi nitaona peji zote za Ombea the finally mzee, kwa sababu huo ukurupuki.
Unanijaza.
Huo ukurupuki kupost.
Tutamaliza sasa hivi, unanijaza.
Lakini ukweli wako unakurupuka.
Usinijaze bwana, unanijaza ili iweje?
Basi zile ni za kweli.
Za nani?
Malalamiko ya Anjella ni ya kweli.
Usinijaze. Za kweli. Nishaja.
Nasema Harmonize amepo.
Ni za kweli, inaonesha dhahiri kabisa kwamba Anjella ana mengi sana ya kutamani kuongea. Alishapewa vitisho na alisema yeye mwenyewe kabisa kwamba, nadhani kuna simu moja hivi niliongea naye na aliniambia kabisa kwamba alishaambiwa kabisa kwa namna ya kutishiwa kabisa kwamba ukiongea lolote kitakukuta kitu. Kwa hiyo sasa kitu gani hatujui mimi na wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ni mkataba labda unambana asizungumze, hatujui mimi na wewe. Kwa hiyo Anjella kurekodiwa vile ilikuwa ni katika, nadhani pia ni kimungu tu kwamba at least basi imevuja na ukute taja rekodiwa, labda mwenyewe kajirekodi kakivujisha. Mjini
Watu wajua alikuwa anayapitia.
watu hivyo hivyo, na kesho tutasikia lingine na lingine. Kwa watu wengine wanakuwa na misunderstanding na Diamond.
Lakini kama wasanii wengi wao wanaonyesha malalamiko yake.
Hapana, kila mtu ana mapungufu. Mbona wasanii wengine wanalalamika chini kwa chini, wanamlalamikia Diamond au kwa sababu Harmonize analalamikiwa kwa uwazi hivi? No, kila msanii, hata wewe una mapungufu yako. Swala la wasanii kuwa na nili, kuwa na malalamiko kwa Harmonize ni uweze kufananisha hata malalamiko ambayo watu wamekuwa nayo kwa Diamond, utafananisha?
Jamani ni mazito.
Ni mengi, ni mengi pia.
Mpaka tukoroga, unajua Lukamba kaloga ongeza mshahara.
Ni mengi, ni mengi. Leo hii hapa mlete Rich Mavoko, ataongea mangapi? Kesho mlete huyu hata Harmonize mwenyewe, ataongea mangapi? Na wasanii wengine ambao wapo humo humo ndani wataongea mangapi?
Au kwa vile tu wameamua tu kukaa nao kimya tu kiume.
Hivyo. No, saa ingine pia unajua of course ukimya unachangia pia kutokana na ukubwa wa huo msanii, wa huyo msanii na labda connection alizonazo, unaona kama labda maybe sitopata opportunity sehemu nyingine, anaweza aka unajua ile anaweza aka nini wanahitaji, kuna neno fulani anaweza akanifix, umeelewa eh? Hivyo pengine labda kuna kauhuru kidogo kwa Harmonize kwamba mtu anaweza toka akasema bwana Harmonize kanizingua akafanya hivi kafanya vile. Lakini wasanii wote pia wana mambo yao mazuri na mambo yao mabaya, ni hivyo hivyo.
Okay, let's talk about Tuzungumze hili swala ambalo linaendelea sasa hivi kwa upande wa Mama P kwamba ametengana na mzazi mwenzake.
Nani kawaambia jamani?
Ina ukweli asilimia ngapi? Au ni story?
Watu wanapeana tu vilikizo jamani, watu wanapeana tu likizo. Mbona ndoa ndo zilivyo? I mean, mwisho wa siku kuna muda mnafika mnakwaruzana na nini eh? Mmoja lazima awe na yeye anakuwa na vitu vingi, na hapa unakuta ukute Rich ndo mambo mengi, umeona?
Ndio watu wa Kichina huko.
Si tulizipata mpaka kwenye ICU tuna nini, mara hivi, mara sijui kachukua simu ya mwanamke gani, mara sijui kuna mwanamke gani anamtaka. Yani mambo ni mengi, kijana anashindwa kutulia, anasahau kwamba ana watoto wake wawili na ndoa juu ku Tanzania. Yupo mwanamke anapambana kwa ajili yako. Angetakiwa tu yeye mwenyewe kule Rich atulie, kwa sababu nani Uwoya, Wolper tunaona kabisa kwamba wanafanana ujue. Wolper tunaona kabisa kwamba ni mwanamke ambaye tulishasikiaga mara yuko na huyu, mara sponsor huyu, mara yuko na Brown, mara na nani, mara na Harmonize na nani, kuja kuseto kwa ajili ya nani anaitwa, kwa ajili ya Rich na kuzaa naye, kuna namna angetakiwa na yeye pia kuangalia na kuthamini ile, umeona?
Tathmini yote zamani mpaka
Plus yeye mwenyewe kwamba anamboost kwenye industry, anaonekana na yeye ni Rich mitindo wa fulani, sio umeelewa? Au ni Rich wa fulani, Rich wa Wolper wa fulani. I don't know.
pata
Kila baada ya miezi kadhaa tunakuwa tunakutana sasa na mashabiki zetu ambao tunawafurahisha kupitia kipindi chetu maarufu cha ICU kupitia Maisha Magic Bongo DSTV channel 160.
Naam.
Tunakutana nao hapa au popote pale kwa ajili ya kuenjoy. Kwa safari hii ni hapa Meri Meri Club Kijichi, ambapo kwa coupon ya shilingi 5,000 mtu anazama ndani, tunampa na kinywaji chake, maana kinywaji nacho muhimu.
Kabisa. Muhimu.
Na vitakuwepo vingine vingi tu kwa kila mtu na choice yake. Burudani za kutosha, DJ Feru atakuwepo kutoka Clouds FM. Lengo ni hivyo kama ambavyo tumesema kwamba mwisho wa siku kufurahia maisha ni muhimu, na sisi hapa hakuna kitu ambacho tunathamini zaidi kama kukutana na mashabiki zetu na wenzetu, hata nyinyi pia wanahabari wenzetu.
Kabisa.
Tunakutana, tuna enjoy na ndio maana kwanza bata letu linaanza leo leo.
Leo leo linaanza bata.
Nadhani tuseme katika press zote ambazo mshai kuenda, hii inaweza ikawa ni luxury press kuliko zote.
Luxury press.
Maana tunawapa na lunch.
Kabisa.
Ndugu zanguni tunawapa lunch ili mtuelewe.
Hamjapata breakfast nyinyi?
Hamjapata, wamepata breakfast, hamjapata.
Kataeni. Sasa.
Sasa na kama mkikataa, si mnajua kazi yetu. Tutaanza hapa hapa, tutawageuzia nyie kamera.
Na hii si
Breakfast mmepata, lunch tunawapa mimbuzi minini.
tunawapa.
Oya, nani Shishi Boy? Wapewe mimbuzi, mwenye kunywa anywe.
Wazingatiwe mimbuzi na kila kitu. Meri Meri Club hatuna mbambamba.
Hatuna mbambamba.
Tupo vizuri.
Yes, kwa hiyo mkae mkijua kwamba hapa Meri Meri Club kuna VIP section ambapo pia kutakuwa kuna mastaa wa kila aina tunaoalika, lakini pia ni pakubwa kama alivyosema Juma, usalama ni mkubwa, penyewe ni pazuri, na ICU tunahusika kwa kiasi kikubwa kesho kwenye kupazindua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tutakuwa tunazindua ratiba yetu rasmi, tutakuwa tunapazindua Meri Meri kwenyewe, ili mradi tu wanakijichi maeneo ya karibu wafurahie jambo la kesho.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.